Katika wilaya yetu bado kuna changamoto ya ukatili kwa watoto, lakini kuna changamoto pia kubwa ya uelewa kwenye jamii. Hichi mnachokifanya, mnatoa ujumbe kwa vitendo kwa jamii kwamba kuna haja sasa ya kubadilika kifikra, kwa sababu wanasema ukishindwa kubadili mtazamo, ukishindwa kubadili fikra, kuna uwezekano ukashindwa kubadili chochote. Kwa hiyo hichi mnachotoa ni ujumbe maridhawa kwa jamii yetu, kwa sababu kutoa ni wito. Wapo wengi ambao wamejaliwa vikubwa lakini hawajaona umuhimu wa kutoa, lakini nyinyi mmeona mlichokuwa nacho mtoe kwa ajili ya kutoa faraja na kutoa matumaini kwa wenzetu ambao wana changamoto mbalimbali. Hilo ni jambo kubwa sana. Wito wangu kwanza kwa wananchi wote wa Rorya, tuone sasa kuna haja ya kuwaendelea kuwatunza na kuwalinda watoto wetu, kwa sababu hawa watoto vizazi tulivyokuwa navyo, kesho ndo tunaamini tutajenga generation bora kupitia hawa watoto tuliokuwa nao.
Shirati hospitali ina kazi nyingi, lakini moja kutoa huduma ya tiba na kuzuia magonjwa, vile vile inalea kikundi kikubwa hapa cha wagonjwa au watu ambao wenye pata matatizo ya ulemavu kutokana na ukoma. Kwa history, Shirati hospitali imekuwa na kikundi kwa muda wa miaka mingi sana, na tumekuwa tukiendelea kuwalea hawa. Tunashukuru sana kushirikiana na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, vile vile na wafadhili mbalimbali especially Ujerumani ambao wamesupport sana kuwapatia chakula na malazi. Hawa ni ndugu zetu, ni jamaa, ni maskini wasiokuwa na ndugu, walitengwa kwa sababu ya ukoma, lakini tunaendelea kuwa nao, tunawapa kinachohitajika. Tunashukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya mama yetu Samia Suluhu, tunampongeza kwa kazi nzuri anayoifanya. Niwaombe tu kwamba mnapokuwa katika kazi zenu za kila siku mzidi kuwaombea hawa wagonjwa.
Sasa sisi tukiwaona hivyo tunafurahi, kama hata tukiwa na mawazo yanaisha. Kutukumbuka namna hiyo, tunaona kwamba kumbe Yesu na Mungu anatupenda, anatulinda na anatuwezesha. Sasa sisi tunavyoona, nyinyi watoto wetu mwe mnatukumbuka kila wakati. Mungu awasaidie.
Amina.
Isiwe kama pombe ya kuja kuonja tu mnaona tulifika. Mtuwezeshe tu, Mungu awasimamie, muendelee hivyo, sisi tupate furaha.
Katika wao wewe huko tuombee kwa rais huyo, chakula hatuna, ni kidodo wake wanadandia dandia. Huyu kiongozi wetu huyu msimamizi huyu anadoea doea kwa watu tu, anaombaomba. Tunaomba msaada wa chakula jamani, wengine hatuna wa ndugu, tuko hivi hivi. Kama mimi huyu sina kitu, sina hata mzazi hata mmoja, wameshatangulia, na sina mke, sina watoto. Naomba msaada wa Mungu rais huyo, wana nyie wote mtupelekee huko msaada kwa rais atusaidie chakula. Ndio ombi langu mie.
Changamoto yetu tunaomba Mama Samia atuone. Sisi hapa ni walemavu, hatuna msaada wowote. Wengine wazee waishapata pensheni, wana wajukuu wao wanaosomesha, wakipata hapo ka pensheni wanaonunulia madaftari, lakini sisi hapa hatuna pensheni yoyote. Namuomba Mama Samia na sisi atuone, mama yetu mzazi, atuangalie kwa jicho la huruma. Tunaomba hayo mama, tunashukuru. Yangu ndio hayo.
Mheshimiwa, nashukuru sana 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 kwa zawadi ambayo umeona waletea wazee. Wazee hawa wana mahitaji makubwa ambao inatakiwa, yani basic needs kwao, ambao ukileta hivi kwa kweli tunashukuru sana sana sana. Na hapo nitaongea kidogo changamoto ambao wanayo hapa. Changamoto kubwa hapa Mheshimiwa, tukipata mgonjwa, mfano yule mgonjwa anatakiwa aende Bugando, Lakini usafiri wa kutoka hapa, yani huduma ya kumpeleka huko haipo. Sasa hiyo ni changamoto ambao nimeleta kwako, uende utafakari kidogo. Ana tatizo la macho, jicho moja, natakiwa hapa iwezekaniki mpaka Bugando, lakini hiyo fedha tumekosa. Lakini upande wa huku tunashukuru sana jamani, yaani wakina mama oye!